Tumsifu Kristo Yesu, watu wa Mungu. Milele na milele amina, watu wa Mungu. Kuna hawa watu katika maisha ambao huweza ukimwelezea kitu anataka kuonyesha kwamba ameelewa kwa haraka, tena ameshika kwa haraka. Hawa watu huwa wanashika, wanasema wameshika jambo kwa haraka na tena kusahau, wanasahau kwa haraka. Watu wa Mungu, katika Ukristo, in this life, do not be an indecisive person. Yaani mtu ambaye hana msimamo. You decide to do something, you stop doing what you are doing, you start thinking about what you used to do. Kuwa mtu na msimamo. In life, in religious life, in salvation, salvation requires you to be a decisive person. Don't be an indecisive person. Usikuwe mtu wa kutapatapa, wa kurukaruka. Ukipata watu hawa wanapenda lawama katika maisha yao. They like blaming everybody around them for their own decisions, for their own indecisiveness. They decided to do something because they wanted to show that they understand. They wanted to show that they are far better. Just along the way, they discovered whatever that they were doing past was the best thing for them to do. Now, why were you so quick to decide to do something when you still needed your past? Anyone who dwells in the past will never be successful. Do not always dwell in the past. Always try to do something new. Usifanye tu yale mambo ambayo ulikuwa unayafanya. Jaribu kufanya mambo mapya. Mambo mapya yanakupa nafasi ya wewe kujifunza kitu kipya. Kwa maana uki dwell so much in the past, you will think, you will always believe that you know when you know nothing. But once you embrace new ideas, new thinking, you will learn something new. Kuongeza kwa kile kitu ambacho unafikiria unajua, utasonga. These are the people, indecisive people are the people that Christ talked about. Wao ni kama ile mbegu ambayo huanguka katika, is it a rock? Inapokea mchanga kidogo, inamea, inakimbia kumea na haina maji, haina pahali itapeleka mizizi. This kind of people always turn out to become problems even to those people that are close to them. Because wanataka, they are always indecisive. Huwa hakai chini kufanya maamuzi, kujiuliza kwa nini anataka kufanya jambo fulani. Yeye hukimbilia kufanya lile jambo. Just along the way, they cannot persevere, they cannot believe and trust in the Lord, they cannot wait upon the Lord. They want quick things. Where will you get quick things in life? Quick things belong to the devil, but slow and sure things belong to the Lord. Wewe unatamani maisha yako yabadilike, ila unataka maisha yako yabadilike kwa haraka. Kivipi sasa? Shetani naye amejua wewe unatamani maisha yako yabadilike kwa haraka, atakupa vile vitu vya haraka haraka ambavyo vitaisha haraka haraka. Mungu atakupa vitu vyake polepole ambavyo vitaishi kwa muda mrefu. Je, unataka nini? Don't be an indecisive person. Unashinda ukifanya maamuzi wewe mwenyewe, kisha baadaye unarudia yale maamuzi yako, unaanza kurekebisha yale maamuzi yako mwenyewe na unaanza kulaumu watu wale ambao wako karibu na wewe. Do not be such kind of a person. In faith, in believing, in salvation, you must have a stand and work with that stand. Usio mtu wa kutapatapa. You are blue today, you are black tomorrow. You are blaming the red of today and the other blue and the other yellow that you are still thinking about it. Usio mtu namna hiyo. Kama ni white, white. Kama ni red, red. Amua. If you decide to do something, do it after you have had a conversation With yourself, after you've had a meeting with yourself, after you have realigned your conscience with it. But watu kama hawa wako na shida katika maisha yao because they are always lured by the past. Do not be lured by the past. The past is gone. Use it as a stepping stone towards your future. Use it as a landmark that God took me. God was able to show me through these steps. God showed me the way. He was able to deliver me from certain place. God, mkono wa Mungu uliweza kunibeba, kunitoa kule na ukanifanya hivi. Therefore, unashinda ukimshukuru Mungu. Do not dwell in the past, keep dwelling in the past, in the past. Usio mtu ambaye hana msimamo. Mungu hapendezwi na hicho kitendo. Mbarikiwe watu wa Mungu.